Vipi watazamaji wa STL Media Tanzania? Uko na Winifrida Mchome kutoka hapa STL Media Tanzania. Nikukumbushe kusubscribe katika chaneli yetu ya STL Media Tanzania, lakini pia kulike, kushare na kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu mingine ya kijamii. Na leo katika kipindi cha Tuongee nipende kuzungumza na ndugu zetu bodaboda. Bodaboda, mmekuwa wachafu. Hapa nazungumza na wale bodaboda ambao wanamaliza hata miezi miwili hawajaoga. Mtu anakubeba huko nyuma mpaka unashika mpua. Bodaboda ananuka hafai. Mtu ana siku nyingi hajaoga na unajua kabisa unabeba abiria. Jamani, haipendezi. Kazi yenu ni nzuri na tunaitambua hasa, lakini swala la uchafu nipende kuzungumza na nyie jamani. Mbadilike. Mbadilike kabisa. Bodaboda unaamka asubuhi, hata mswaki hujapiga, wewe huyo ushaondoka kwenda kubeba abiria. Na mmebeba abiria wengine ni waheshimiwa, watu wakubwa sana, lakini inachosha na inakera. Msiwe karaha, mjipende. Mbona bodaboda tu ni kazi nzuri kama kazi zingine? Kwani usipende kazi yako? Mnatakiwa mjipende jamani. Lakini pia unaweza ukawa umebebwa na bodaboda, koti linanuka halifai, lina miezi hata mitano koti halijafuliwa, linanuka. Jamani, sasa hivi tuna hadi dry cleaner. Kama basi umebana na kazi usiku kucha, mchana kutwa, peleka hilo koti lako huko kwa dry cleaner akufulie. Kwani shilingi ngapi jamani? Kama unajituma unashindwa kweli kulipa hiyo hela ukafuliwa hilo koti? Koti linanuka halifai, haipendezi. Kama juzi tu nilikuwa naenda mahali ambapo nalipa 1000, lakini nilimlipa bodaboda, sikubaki hata kuchukua hiyo chenji. Kwa sababu gani? Nimekarahishwa na ile harufu. Mtu ananuka hafai. Mtu ametoka huko amekurupuka, amechukua usafiri wake, anaingia rodi, hata haangalii namna alivyo. Hata mafuta mtu anashindwa kujipaka bodaboda. Ya nini hayo jamani? Msiwe hivyo, badilikeni. Sasa hivi kuna viperfume hadi vya 3000. Wewe unashindwa kuchukua kiperfume cha 3000 ukajipulizia ukaonekana vizuri. Mbona kuna bodaboda wengine tu wanajipenda, mtu amekubeba anaweza hata kukupeleka ofisi yoyote ile kwa sababu ana muonekano mzuri. Ila hawa wengine hawa jamani, ni karaha, mnachosha, acheni uchafu. Tunawategemea sana na tunawasapoti sana sana, na tunapenda hasa jamani kazi yenu, lakini hilo tatizo la uchafu liwe kikomo. Jamani, badilikeni, fueni hayo makoti. Ukiamka asubuhi jiweke vizuri, paka mafuta, ipende kazi yako. Yaani unajua wewe unayenitazama wewe kama ni bodaboda, itatokea siku utatembea hadi na litandu mfukoni, kwa sababu tandu mwenyewe anakaa sehemu chafu. Unashangaa abiria anang'ata huko na tandu, kumbe ni uchafu wako. Naongea na wewe unayeniangalia sasa hivi bodaboda, badilika. Kama ulikuwa mchafu, penda kazi yako. Kama mtu unafanya kazi yako vizuri, usiku kucha unafanya kazi, mchana kutwa unafanya kazi, unashindwa nini kujipenda kwenye swala la usafi? Mbona kwenye kula mnazingatia? Asubuhi kwa mama ntilie chai, mchana chai, jioni utaenda kula. Kuzingatia kula mnazingatia, lakini kwenye swala la uchafu aisee ni huzuni. Ni huzuni sana. Na kwenye kuhonga mbona mnahonga? Kama basi hauna hela hata ya kufua hizo nguo, mbona mnahonga vizuri tu? Na mbona bodaboda jamani ni kazi nzuri. Ni kazi nzuri kabisa, watu wanafanya maendeleo makubwa kupitia bodaboda. Sasa usiifanye hiyo kazi yako ikaonekana ni kazi mbaya. Hebu brand hiyo kazi yako. Tunawajali sana na kuwapenda na tunawatumia hasa, tunatambua umuhimu wenu katika jamii. Lakini swala ni moja tu, msiwe karaha kwenye swala la uchafu. Kama kawaida, ukiheshimu kazi yako na kuijali na kuipenda, mafanikio makubwa huwa yanatokea. Na hata tunashuhudia kabisa, hata mimi napenda kuangalia, hata muda mwingine labda tu itokee dharura. Unaangalia na bodaboda ambaye ni msafi. Unaweza ukaangalia, mbona huyu dada anachagua bodaboda, au mbona huyu baba akija, huyu mama sijui nini wanachagua bodaboda. Tunaangalia wale wenye muonekano. Haya, unaenda kwenye ofisi za watu, mtu ni mchafu, likoti halijafuliwa miezi miwili. Hivyo mtu utamchukua kupeleka kwenye ofisi za watu? Si aibu tu tukakwenda kujitia aibu kwa barabarani? Ndio maana hata tunachagua, tunaangalia watu ambao kidogo wana kamuonekano, mtu anayejipenda. Kwa hiyo mwe mnapenda hiyo kazi yenu jamani. Bodaboda sio kama siwapendi au sio kama sijui naongea na nyie vibaya. Natambua kweli umuhimu wenu, lakini kwenye swala la uchafu, mpunguze jamani. Endelea kusubscribe katika chaneli yetu ya STL Media Tanzania. Ulikuwa na Winifrida Mchome kutoka hapa STL Media Tanzania. Bye bye, tukutane wakati mwingine.